Tiini amri zangu na mjilinde wenyewe kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Ni akili tu.
Naam, Aida, ni wewe kwa kuangalia na kugugo kwako, ni fighter namna gani ambayo tunaiangalia leo hii katika platform hii?
Ya, nafikiri ukiangalia tu hapo kwa hizi sekunde chache tayari ile kasi ya fight inaonekana kuwa kubwa, kwa maana intensity imeanza kuwa kubwa, mikono inatoka na ni Samira ndiye ambaye anaiplace fight, yeye ndiye ambaye anamfuata Debora, na kinyume chake tulitarajia kuona Debora ndiye ambaye anamfuata Samira kwa sababu yeye ni mfupi, lakini umeona fight imeanza kwa Samira kuanza yeye kumtafuta mpinzani wake yeye na kutupa ile reach advantage yake ambayo yuko nayo na kuamua ku close distance kumfuata kumtafuta Debora Mwenda kwa hizi sekunde chache so far.
Debora Mwenda ni huyu aliyevaa nguo nyeusi na Samira amevaa blue na nyeusi. Unaweza ukatofautisha pia kwa nywele. Ukiangalia kwa mapambano ya wanawake huwa kuna utofauti na ni sekunde kadhaa ambazo tumepita Sara tokea tumeanza hii game. Wewe ulizungumza tulivyokuwa tunaanza kwamba Debora lazima uwe mwangalifu kwa sababu Samira ni bondia asiyekata tamaa, lakini kwa muda huu ambao tunakwenda karibia kumaliza hii round, umekiona kile ambacho Samira anaweza akakibeba kwa uzuri wake au kuna makosa gani yanayotokea?
Hapa cha kwanza wameanza kwa kasi na nguvu. Kila mtu anataka kusema kwamba hii round mimi ndo naanza, mimi nawe. Yaani wote wameanza kwa kasi. Samira Kassim sema ameweza kuichezea zile 1 2 1 2. Huyu mwingine anaingia ndani akiwa ameinama, akiwa hana nanili haiki guard au yani anataka kuingia tu, ana force, ana force. Kama unavyoona tayari yani wanatumia nguvu. Lakini ni pambano ambalo litakuwa zuri kwa sababu ni raundi ya kwanza, bado wanaangaliana kwamba ni ngumi ya nani ni nzito, na raundi ya pili itakuwa nzuri zaidi.
Okay. Ni pambano la kwanza leo hii likifungua usiku wa kipekee leo hii. Maana yake leo wanasema hatuogopi wala hatukimbii. Mwisho wa siku tutajua nani ameogopa au nani hajakimbia. Lakini Google yangu Aidan, round imekamilika, round ya mabondia hii.
Yeah. Kwenye kichwa cha Debora, na yeye ndiye ambaye alikuwa aggressive, unaweza kusema hivyo kwenye fight, kwa sababu ukiangalia tangu kengele ya kwanza kugongwa ni Samira ndiye ambaye alikuwa akimtafuta, akimfuata, alikuwa aggressive kumtafuta Debora Mwenda ambaye kwa kiasi fulani ni kama alikuwa defensive.
Hapa ni Morogoro Tanzanite Hall, na hapa ndipo palipo mleta Mandonga katika ufalme ambao wanao sasa hivi, ufalme wa kupigwa na hatimaye staili zikaja zote za kina Sugunyo, nikikupiga kama nimekupiga, ni hivyo hivyo. Lakini bado namuona Samira anapeleka ngumi, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa Aidan, idadi ya michezo aliyocheza na kile ambacho kinafanyika, bado naangalia pia kwamba upande wa Samira una kazi ya kumtengeneza upande wa Samira kumtengeneza bondia wao kutumia urefu wake.
Yeah. Of course yuko sahihi, yani kwa kimo cha Samira kwenye matchup kama hii dhidi ya mtu ambaye amemzidi sentimita nyingi, pengine utarajia kuona yeye ndiye ambaye angekuwa na tumia labda jab sana ku keep distance, kumpigia tu Debora mbali, yani kumpigia mbali, kumfanya Debora asiwe comfortable sana ana fight. Lakini sijajua labda amegundua pengine opponent ambaye anacheza naye hana kitu chochote cha kuwasumbua wao, ndio maana wao wameamua kuwa wa kwanza kwenye kuiplace fight. Wao ndio yani yeye ndio anamfuata Debora, tofauti na ambavyo pengine utarajia kuona. So nafikiri kwa hizi raundi mbili mtu ambaye pengine anapaswa ama kona ambayo inapaswa kumbadilisha zaidi bondia wao ni kona ya Debora ambaye yeye ni mfupi, kwa hiyo utarajia kuona yeye ndo anaingia ndani ili kupunguza kumfanya Samira sio comfortable, kwa sababu mara zote mtu ambaye ni mrefu uki close distance unamfanya anakuwa hyper comfortable kuifungua mikono yake, si mrefu.
Yeah.
Sasa ukiangalia hii fight ni Samira ndiye ambaye anamfuata Debora.
Haya, matenki yatakwenda muda gani? Lakini pia namuona Debora kama tanki limekata. Wakina mama au wanawake huwa mnapigana tofauti. Kwa muono wako hapo, tenki la Debora liko, lakini pia naona kuna advantage ambayo Debora anakuwa nayo, gadi imekuwa ishuki.
Ya kumtawala, nimpige vipi? Yani akili bado hajaichanganya vizuri. Ndio maana anaonekana kama vile tank hana maamuzi ya kumfuata, kwa sababu Samira Kassim anakuja tu, anakuja kwa maamuzi bondia na uongozi wetu. Nadhani hilo swali linaongelewa katika upande wa mabondia, upande wa bondia. Mfano mimi mwalimu atakayeongea na wale wasimamizi ambao amekuja nao, sio kazi yangu mimi. Yeye ndo aongee nao kwamba mimi nitaongea na bondia tu, wewe nipe maji, nipe hiki na hiki. Nadhani hilo swala la mwalimu kusimamia, sio kwa bondia.
Aida, nijibu umelipata leo?
Nimelipata, lakini pia amelikwepa swali. Sasa wewe kama bondia wewe unamsikiliza nani?
Yeye wewe mwenyewe
Unachukua kwa nani? Pato anaongea, Ngola anaongea, sio Kitaka anaongea, Dani anaongea. Wewe unachukua kwa nani?
Mi asilimia kubwa niweka kwa mwalimu. Sauti yangu yani inamsikiliza mwalimu siku zote.
Okay.
Yeah.
na mwalimu akizingua. Hey!
Hawezi zingua.
Amekula ngumi nzuri akazunguka akakutana nayo tena Debora. Debora naona kama vile shughuli kwake inakataa, sio mvumilivu wa ngumi.
Mila ni mtu mwenye fujo sana. Kwa hiyo unaweza ukashikwa na hasira ukafanya nini maamuzi hamna kufanya.
Aida alikuwa ngumi za kila wao zina hasira. Yaani kwamba hii ngumi imeingia mimi bado sijajibu. Haya, shughuli
Unashindwa ufanye nini sasa? Inabidi sasa unaenda kwa hasira tu, kwa pupa.
kazi mwamuzi anayo hapa ya kuweka sawa, na anawaeleza na kuwakumbusha jukumu ambalo lipo kwamba watu wataka kuangalia ngumi, na kama unavyoangalia kwa upande wa Debora akirusha ngumi moja anafunika sura.
Anafurika sura.
Tayari kashaonesha uoga wa ngumi. Yaani anaogopa zile punches.
Si unajua tena kasura kakiwa ka beautiful kidogo, poda kidogo.
Paka poda. Sasa poda tutaiona leo ulingoni hapa. Akutana na mwanariadha.
Na huu ni uondo ambao hupo.
Ya burudani nzuri sana.
Angalia ile kota kota lile limejibi.
Huyo. Kota kota la uksi, uksi sio uksi.
Kuna right kama mbili hivi zimepigwa na zote zimetua kwenye kichwa cha Debora.
Alafu wote wanaangalia uso, hawaangalii tumbo huku chini, wote ni uso tu yani.
Na utujibu leo tulimuuliza Laila swali.
Utulivu.
Kwa nini nyinyi huwa mnapigana mpigane kwenye tumbo?
Asilimia kubwa tunafundishwa vizuri, ila mimi namwambia mwalimu mimi nitakufanyia kazi, mimi nitapiga tumbo, lakini kisha ingia pale naona kama vile nikimpiga kwenye kichwa naona ndio target yangu nzuri na yeye muonekana kwa kila mtu. Nikipiga tumbo naona kama watu hawaoni, inabidi nimpige tu pale juu.
Ndio zina faida kubwa kwao na zina madhara makubwa kwa opponents wao.
Na matokeo yanatoka haraka, yani unamuona adui yako.
Lakini body punches huwa zinasaidia sana pia kwenye kufanya setup hizo ngumi za kichwa.
Ndio.
Yes.
Kupiga chini inakuwa rahisi kumfungua mtu kupanda juu kumkamata kirahisi.
Nipiga tumbo nikashindwa kufanya chochote, ikabidi niiname. Mwalimu akaanza kulalamika, umeona ninachokwambia? Ukikifanya ulingoni majibu yake ni mazuri sana.
Haya. Shughuli bado inaendelea, lakini hii inakupa uelewa au aida kwa faida ya watazamaji wetu ni kwamba unaangalia ngumi kwa mabondia ambao hawana mapambano mengi, lakini ni mabondia ambao wanatamani kufikia kule, mabondia ambao wamepata platform, na kwa mara nyingine tena hawa Peak Time wamekuwa chimbuko la kuweza kuwapa platform mabondia wengi. Tumeangalia Aidan hapa kabla tujaenda hewani, mabondia kutoka Ifakara, mabondia hawana rekodi yoyote wakionyeshana uwezo.
Yeah. Na pia ni ushindi hata kwa sisi pia Azam Media ambao tunashirikiana na hawa wakuzaji, sio ma promoters. Kwa sababu moja kati ya malengo ambayo sisi pia tuko nayo ni kuhakikisha tunausambaza huu mchezo. Utausambaza vipi? Ni kwa kuhakikisha pia unawafikia mabondia wengi kadiri ambavyo inawezekana kwenye kila kona ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kurahisisha ule mchakato wa ukuaji wa mchezo. So nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo yanapaswa pia kuigwa na wakuzaji wengine.
Haya, Azam TV leo hii ikiwa na Peak Time Media. Hii ni pambano la kwanza. Nikwambie tu kuna uondo wa mapambano. Mimi binafsi yangu ukiniuliza leo nasubiri nini?
Superwoman.
Namsubiri mme mtarajiwa wa Sara. Umeposti? Kaposti. Aida, unajua nani kapostiwa?
Hapana.
Habibu Pengo.
Okay. Sasa kuna kitu kimetokea hapa, hiyo mouth guard imeanguka zaidi ya sekunde 30 hadi 40 zilizopita, na kulikuwa na fursa kwa mwamuzi kustopisha fight ili bondia kuvaa mouth guard, lakini mwamuzi akawa anaendelea kuacha wapigane mpaka raundi imefika tamati.
Ya, ameonyesha raundi hii amekuwa down sana. Yaani huyu ndo amepigwa ngumi nyingi, ngumi nyingi zimeenda kwake. Kwa hiyo amekosa ile Uvumilivu nadhani. Ila nadhani kona yake itamwambia
Hizi mouth guard ziliondoka kwa wote wawili.
mmoja huyu mweupe
Ni kwa Debora.
Kwa na Samira.
Debora Mwenda. Wote.
Na yeye pia aliondoka. Zote mbili ziliondoka.
Nadhani mwamuzi alikuwa ameconcentrate sana kwa mabondia sababu alikuwa ameshikana, kwa hiyo aliona.
No, aliona.
Nayo matokeo kutoka kwa majaji mkononi mwangu kama kawaida, ambapo judge namba 1, Judge Kulwa Makaranga, yeye ametoa pointi 36 kwa 40. Judge namba 2, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa pointi 37 kwa 39. Judge namba 3, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa pointi 36 kwa 40. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona ya blue, Samira Kassim.